E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, tupo Bagamoyo na kilichotuleta huku kwa maana ya sisi wote team Mr. House Building Solution tumekuja kuhakikisha mteja wangu namjengea, lakini before ya kumjengea, hapa kuna apartment ambazo tutajenga, lakini before ya kumjengea hizi apartment nitamjengea kwanza fence. Makubaliano yetu kwanza tumjengee fence ili apate ile tunaweza kusema security, kwa sababu unajua ujenzi una mambo mengi. Unapojenga fence kuna vitu vingi unakuwa una avoid, kwa mfano husda za hapa na pale, wizi, mambo mengi sana. Kwa hiyo kama una nafasi pia na una uwezo wa kutosha, before ya kujenga chochote, kwanza anza na fence. Na huyu mteja nadhani kwa wadau wanaonifuatilia kila siku watakuwa wanamkumbuka endapo nitakapoanza kuzijenga tu hizi nyumba. Ni yule mteja ambaye nilimkabidhi ramani yake na ramani yake ni ya chumba kimoja ambayo ina sitting room, ina jiko ndani pamoja na ina public toilet. Na vile vijumba ndio tutakavyovipanga hapa. Kwa hiyo hapa kote unapopaona kutajaa hivyo vya apartment, lakini before ya hicho kwanza tutaanza kujenga fence ambayo mpaka sasa hivi matofali yashafika na mengine yanaendelea kufika na material yanaendelea kufika na tupo kwenye arrangement. Yani hii ni mipango ya awali kabisa, tupo kwenye mipango ya kuhakikisha tunaanza kuchimba msingi. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida ya kazi zangu, ninapoanza na ninapomaliza ni lazima ni waonyeshe ili wadau muweze kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Hapa kuna fence ambayo nitakayojenga na huu ndio ukuta wa mbele. Sasa kuna elimu ambayo ningependa nikupe we mdau wangu ambaye unatamani sana kujenga, unatamani kufikia malengo yako ya kupata nyumba bora, kupata nyumba ambayo utarelax, utaishi vizuri. Hii nyumba ina pande nne, hichi kiwanja kina pande nne. Yaani kina kwa hapa, kwa cycle ya hapa ni kwamba huku ni pembeni na kule ni pembeni, kule ni nyuma, huku ni mbele. Hapa niliposimama ni mbele. Kwa hiyo sisi geti letu litakaa hapa. Sasa kuna kitu ambacho ningependa ni wape. Unapotaka kujenga either fence au nyumba, kuna hizi beacon, alama za kuonyesha kwamba eneo lako limeishia hapa. Hizi ni muhimu sana. Hakikisha kwamba unapoanza kujenga ukuta wako, hizi beacon ziwe nje ya, yani ziwe nje ya project yako. Kwa mfano umeiona hii hapa, ukuta wako wa nyumba, make sure unakuwa ndani ya hizi. Hizi lazima zibaki nje. Lengo na dhumuni za hizi kubaki nje, baadaye zisije zikaleta utata baina yako wewe na jirani yako. Ili jambo watu wengi sana linakuwa linawachanganya sana, kwa sababu umeona hapa, hiki ni kiwanja cha mtu mwingine. Kwa hiyo alama ya hapa ya huyu na huyu ni hii. Kwa hiyo ukijenga ukaing'oa hii, baadaye utashindwa kufanya hata service ya ukuta wako. Lakini ukiacha ukaingia ndani na huyu naye akaacha akaingia ndani, mtaweka kichochoro ambacho baadaye kinakuwa kinaondoa utata. Tofauti na hapo, ukubaliane wewe na jirani yako, bwana, tujenge katikati. Ina maana ukuta huu autumie yeye autumie na wewe. Lakini kama hutaki shida na mtu, hauhitaji kutengeneza vichochoro, make sure unajenga ndani ya nani yako kama hutaki mizozo. Lakini kama mkikubaliana, na ndio ujenzi wa kisasa hivi, mkikubaliana mnajenga tu center, ina maana yeye anatumia fence yako na wewe unatumia fence yako. Kwa hiyo vyovyote vinawezekana, lakini angalizo ni kwamba hakikisha before ya kujenga kwenye mipaka muwe mnakubaliana na jirani yako, kwa sababu mwisho wa siku ukijenga hii ikawa ndani, baadaye inaweza kaleta mizozo, akakwambia umezidi na nini, kidogo inakuwa ni shida. Kwa hiyo hakikisha inakuwa nje ili uondokane na hizo kero. Lakini pia kwenye ukuta wa mbele ambao ndio huu hapa tunautumia, kwa sababu kwenye fence yoyote ukuta wa mbele ndio ukuta ambao unakuwa na decoration, ni ukuta ambao unakuwa ndio umebeba fence. Kwa hiyo hapa maana yake unaacha mita 1. Lengo la kuacha mita 1 unajengea ndani. Hii mita 1 ya nje hapa kuna masuala mazima ya garden, kuna mambo mbalimbali, sababu ukuta wa mbele huu utabeba taa za wall baadaye za decoration, kuna nguzo ambazo kuna taa zake, kuna garden, kuna taa za garden, kuna mambo mbalimbali hapa. Kwa hiyo usijenge baadaye ukaja tena ukataka kutengeneza garden yako barabarani, inakuwa kidogo inaleta mizozo sana kwa majirani. Make sure unaingia ndani ili uweze kupata eneo la fence ambayo itakayokuwa haina hata ukija kujenga fence unakuwa upo kwenye ile ile mipaka yako, kwa hiyo unakuwa hauingii barabarani, unakuwa umecheza na eneo lako vizuri. Lakini sasa mipango yote hiyo unaipataje? Mipango yote unaipata ukifanya kazi na Mr. House Decoration, kwa sababu kwanza sio fundi tu, bali nitakushauri kama ambavyo unaona sasa hivi nalifanyia ushauri ili eneo, na nimekubaliana na bosi wangu kwamba tufanye moja, mbili, tatu.
Naye mwenyewe ananisikiliza. Na uzuri ukifanya kazi na mimi ukinisikiliza ndio inakuwa beta zaidi. Namba zangu za simu ni 0659877756. Mafundi wenzangu, before ya mabosi zetu kufanya chochote, tunatakiwa tuwashauri, kwa sababu sisi ni mafundi, tunajenga kila siku, kero ya ujenzi tunaijua. Kwa hiyo sio kwa sababu mtu ana hela zake ndo aweze kukufanyisha chochote, hamna. Unamshauri, bwana, wewe unatafuta hela, lakini mimi ni fundi, tufanye this and this and this. Kuna nyumba nyingi ambazo mimi naenda unakuta ni mistake ya fundi kumshauri tu bosi. Bosi anashaurika kwa sababu yeye sio fundi. Mshauri na ashaurike na akubali kushaurika, otherwise ampe kazi fundi mwingine, kwa sababu mwisho wa siku bosi ambaye ashauriki atakuharibia wewe CV yako na utaonekana ni fundi wa hovyo. Naitwa Mr House Decoration. Subscribe ili uweze kujionea project hii mwanzo mwisho.